La kitaifa ama la makanisa NCCK linasema kuwa limetoa ruhusa kwa wanafunzi kutumia makanisa kama madarasa kutokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi unaoshuhudiwa shuleni. Hii ni kufuatia ukosefu wa nafasi za kutosha katika shule za umma.
Wanafunzi kote nchini wanaendelea kufika shuleni kwa wiki ya kwanza ya muhula wa pili, huku watahiniwa wakiripoti kwa muhula wa tatu.
If I'm sleeping on this side, this one should sleep on the other side.
Yes. Okay.
Yeah. That's what we are
Na kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi kutoka shule za kibinafsi zilizofungwa kutokana na athari ya virusi vya korona kuhamishwa hadi shule za umma, shule za umma zimejaa pomoni na kukosa nafasi ya kutosha. Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini NCCK sasa likitoa ruhusa kwa makanisa kutumika kama shule.
We have found that the church facilities across the country will be available for schools that may not have adequate space to use them for purposes of easing congestions within the classes. Our clergy and professionals are also ready and willing to provide spiritual and psychosocial support to both learners and teachers and parents to ensure and enable them to cope with the pandemic.
Viongozi hao wanataka serikali iwajibike kwa kuhakikisha madawati yanapelekwa katika shule zote. Wakati huo huo, mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili Indimuli Kahi amewataka walimu wawe wabunifu katika kuhakikisha maelekezo kutoka Wizara ya Afya yanafuatwa. Walimu wakuu walielezwa mbali na kutumia chini ya miti kama baadhi ya madarasa, wanaweza kutumia hema pia. Sharon Baranga, TV47.
Na naibu wa rais William Ruto sasa amewataka viongozi wa upinzani.